Habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na mtangazaji wa Clouds Media Group maarufu kwa jina la Ephraim Kibonde. Wametangaza kwamba Ephraim Kibonde amefariki dunia leo mapema Machi 7 mwaka 2019. Clouds FM wamethibitisha hilo kwa kuposti katika kurasa zao mbalimbali za kijamii wakiandika kwamba tukiwa bado tuna majeraha mabichi ya msiba wa mkurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kifo cha mtangazaji wetu Ephraim Kibonde kilichotokea alfajiri ya leo Machi 7 mwaka 2019. Tunamtukuza Mungu kwa maisha ya Kibonde na tunakuomba yeye ampokee na ampumzishe katika makao ya amani ya milele. Tutaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Mwanza naye amethibitisha kifo cha Ephraim Kibonde, kusema ni kitu gani kilichomsibu Ephraim Kibonde mpaka amepoteza maisha. Mkuu wa mkoa wa Mwanza amethibitisha kwamba mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde amefariki akiwa Mwanza. Alianza kusumbuliwa na presha toka Bukoba kwenye msiba wa Ruge Mutahaba na kuhamishiwa Mwanza ili kuendelea na matibabu. Tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini pia ndugu mpenzi mfuatiliaji wa video zetu hapa AtherTV, utaona ni kwa namna gani ambapo Clouds FM, Clouds Media, Clouds TV zote wamepata pigo kubwa zaidi kupoteza mkurugenzi wa uzalishaji na vipindi, lakini pia kumpoteza mtangazaji nguli wa habari. Kama tunavyofahamu kwamba Ephraim Kibonde ni mtangazaji nguli sana kwenye habari mbalimbali za michezo, burudani, lakini pia ni mtu ambaye anahamasisha vijana. Lakini pia tunaweza kusema ni pigo kubwa zaidi kwa familia yake. Kama tunavyofahamu kwamba Ephraim Kibonde alimpoteza mke wake hivi karibuni, lakini pia na yeye Mungu ameamua amemchukua. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Rest in peace brother Ephraim Kibonde, we always gonna remember you for the big things that you have done kwenye tasnia ya habari na burudani. Lakini pia nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi hapa AtherTV, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, alafu then bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uendelee kupata habari, matukio mbalimbali, breaking news zote kali zinazotokea na kuhappen ndani na nje ya Tanzania. Mimi sina la ziada na kuambia bye bye.